Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa Alphonse, ukipenda utaniita Alphanga Black. Leo nimekuja kwenu. Waswahili wana msemo, ukicheka na nyani utavuna mabua. Sisi wa Tanzania tunaheshimu sana viongozi wa kidini, tunawaheshimu baba zetu wa kiroho na mama zetu wa kiroho, tunawapenda sana, lakini katikati ya kondoo hawakosekani mbwa mwitu, na hawa mbwa mwitu lazima tuwakemee kwa kiwango cha juu, kwa uzalendo wa kuipenda amani na taifa letu. Lazima tutoe onyo kwa hawa watu wanajiita manabii, hususan manabii wa vipindi vya uchaguzi. Nchi yetu ya Tanzania imejengwa juu ya misingi imara ya amani na mashikamano ya kijamii. Ndiyo, haikujengwa katika udini, tumejengwa katika upendo na umoja. Haikujengwa katika makabila, ilijengwa katika umoja. Umoja na amani yetu ndiyo tunu. Sisi vijana wa Kitanzania tutailinda kwa gharama yoyote ya machozi, jasho na damu. Leo tumeona kuna baadhi ya manabii, mimi napenda kuwaita manabii wa vipindi vya uchaguzi. Wao wana mambo yafuatayo. Kwanza, wanatafuta umaarufu. Pili, wanatafuta attention na kuvutia waumini. Hii sio sawa. Tusichukue shilingi tukachezea kwenye tundu la choo. Amani yetu ndiyo tunu yetu. Vijana wa Tanzania ni lazima tusimame imara kulipigania taifa letu. Uchaguzi ni miezi 3 tu ya kampeni. Baada ya hapo tuna maisha yanatakiwa yaendelee baada ya uchaguzi. Tumesikia hizi nabii ndani ya Tanzania na wale manabii wa kukodisha nje ya Tanzania, wao ni kuitabiria mabaya ya Tanzania. Watanzania, huu si utabiri, huu si unabii, bali ni mipango miovu iliyoko nje, nyuma ya pazia, silini. Wanatengeneza maindi za Watanzania. Endapo likitokea la kutokea, waseme manabii walitabiri. Hakuna utabiri, hii ni mipango miovu iliyo nyuma ya pazia. Vijana wa Kitanzania ni lazima tutoke tuseme. Haimaanishi tunachukia viongozi wa dini. Narudia kusema, katikati ya kondoo kuna mbwa mwitu, kuna mbwa mwitu. Hawa ni mbwa mwitu, lazima waambiwe nyinyi ni mbwa mwitu, sio kondoo. Wanatabiria mabaya taifa letu. Katika miaka 5 tusikie utabiri mpaka inapofika mwaka wa uchaguzi. Wanatabiria mabaya ya taifa letu. Watanzania tutafunga na kusali kumwomba Mungu wa kweli katika roho na kweli, na tutavuka salama. Na itakuwa aibu kwa manabii wa vipindi vya uchaguzi, manabii wa kukodiwa kulitabiria mabaya taifa letu. Juzi ameibuka mtu mmoja, ponjolo mmoja wa Ubungo pale, na yeye oh, naipa serikali siku 10. Wewe nani? Yule mwenye mkono wa bouncer naye, wewe nani wewe? Taifa kwanza, watu baadaye. Msicheze na hisia za Watanzania, kwa sababu kabla mjasema Tanzania imewafanyia nini, ninyi mmelifanyia nini taifa la Tanzania? Ndiyo, watu wanatekwa, hakuna anayependa, hakuna anayeshabikia, ila ni njia gani mnaitumika kufikisha ujumbe wenu? Tumesikia watu wanaongea, lakini ukisikiliza kwa dhati dhamira ya mioyo yao, hawatetei utekaji, wanajijenga wao kisiasa, wanajijenga wao kikanisa. Hapana, taifa haliwezi kwenda hivyo. Kila mtu awe msemaji, kila mtu aweze kuipa serikali siku 10. Haiwezekani. Huu ni upuzi. Mimi nina dini yangu, ninaheshimu viongozi wa dini, lakini akisema mambo ambayo sio, tutamuuliza umeitoa wapi hii kiongozi wa dini? Tufungulie kitabu, kama ni Biblia, kama ni Korani, tufungulie, umeitoa wapi hii? Kila ukiamka mtu kashiba dengu, Mungu ameniambia. Mungu Hana haja ya kumwambia mtu anapotaka jambo lake. Waswahili wanasema inayotaka kunyesha haisubiri mawingu. Vijana wenzangu wa Kitanzania, tuwe makini, huu ni mtego, na tutoe onyo kali kwa manabii wa vipindi vya uchaguzi. Sikiliza misa zao, ibada ya kwanza mpaka ya mwisho, wanatabiria mabaya taifa letu. Kutabiria mabaya sio shida, wana ufumbuzi gani? Kwa sababu umeona ng'ombe kadhaa wamekonda, ng'ombe kadhaa wamenona, unamwambiaje mfalme kwamba hiki ni kipindi cha njaa na hiki ni kipindi cha mavuno? Sasa tuchukue mavuno tuweke ghalani, maana kipindi cha njaa kinakuja. Sio kutabiri na kuacha Watanzania katika presha, Watanzania katika sintofahamu, kuwajaza hofu mioyoni mwao. Naiomba serikali ya Tanzania ikapitie upya baadhi ya usajili wa makanisa katika taifa letu, baadhi ya usajili wa NGO za kidini katika taifa letu. Wanavaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui. Sio kila asemaye Bwana humaanisha Bwana wa majeshi, wengine wa mabwana zao. Sasa inatosha, na lazima tuseme, tunatoa onyo kali kwa manabii uchwala wa uchaguzi ndani ya nchi yetu. Tunatoa onyo kali kwa manabii wa kukodiwa nje ya taifa letu. Tabirieni mabaya mataifa yenu, tabirieni mabaya familia zenu, tabirieni mabaya watu wenu. Tanzania iacheni salama. Lazima tuseme, inachukiza, inachefua. Anayejua maana ya maneno anajua maneno yanauma kuliko meno. Asiyejua maana usimpe maana. Tanzania kwanza, mtu baadaye. Uchaguzi ni salama, Watanzania ondoeni hofu. Asanteni sana.